Mchungaji ni mlezi, mchungaji ni mzazi. Mchungaji lazima awe na hisia za mzazi, kwa sababu mchungaji huangalia vitu kwa moyo, sio kwa macho. Ndiyo maana wachungaji watupi mtu yoyote, kwa sababu wao huangalia kwa moyo. Mchungaji anatumia moyo kuangalia vitu, sio macho ya nje. Mchungaji huwajua kondoo wake, yaani huweza kuhisi kile ambacho wanahisi. Kama ni maumivu, mchungaji anaweza kuhisi hayo maumivu. Kama ni mateso, anaweza kuhisi mateso ya watu wake. Ndivyo moyo wa mchungaji ulivyotengenezwa. Mtu yoyote anayekuwa mchungaji, moyo wake umetengenezwa kuweza kubeba na kuhisi mateso au hali watu wanazopitia. Ndiyo maana Yesu alisema yeye kama mchungaji mwema anawajua watu wake, anawajua kondoo zake. Mchungaji kama mzazi na mlezi anaweza kujua anaowaongoza na wanahitaji kulishwa nini, na anaweza kukadiria hata kile ambacho anataka kulishwa. Ndivyo mchungaji alivyo. Uchungaji kwa Kilatini huitwa pascere, ambayo ni kupeleka malishoni. Yaani mchungaji anajua nini watu wake wafundishwe kwa wakati gani, ni nini watu wake wahubiriwe kwa wakati gani. Sio kila fundisho ama kila mahubiri yanafaa kwa mtu ambaye ni mchungaji kweli kweli, ana hisia za kujua kiwango cha watoto wake. Ni kama mama anayelisha mtoto mchanga, anajua chakula kinachomfaa yule mtoto mchanga kulingana na hali ya mtoto. Yohana sura 21 mstari wa 19, mstari wa 15 hadi wa 19. Msingi wa huduma ya kichungaji ni upendo binafsi kwa Mungu. Yaani mchungaji asukumwe na upendo ili atoe huduma ya kichungaji, kwa sababu katika huduma ya kichungaji kuna vipindi vigumu sana kwa mtu ambaye ni mchungaji. Ni vipindi ambavyo ni vya mapito magumu sana ambayo binadamu mwingine hawezi kusurvive. Sasa ikiwa huduma ya mchungaji imejengwa kwenye upendo wake binafsi kwa Mungu, atafaulu kubaki na imani sahihi na kubaki kuwa mchungaji mzuri ama mchungaji mwema. Ikiwa huduma yake kujengwa kwenye upendo wa Mungu, kipindi kigumu kikija, vile vipindi vigumu vya wachungaji, basi ataisaliti imani. Na ndiyo maana Yesu alimwambia Petro maneno haya mawili: lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu, ambayo haya maneno ndiyo wajibu wa kichungaji: kulisha kondoo na kuchunga kondoo. Kulisha kondoo, haya ni maneno ya kiteolojia, yanamaanisha mambo makubwa sana. Inamaanisha kusimamia fundisho sahihi kikamilifu. Yaani kulisha ni kusimamia fundisho sahihi kikamilifu, na kuchunga kondoo, Yesu alimaanisha kutaabikia Kuchunga ni kutaabikia kuhakikisha kondoo wako salama, kwamba itakugharimu maisha yako mchungaji, ili kondoo awe salama. Na ndio kitu kilichotokea wakati Wayahudi walivyoanza kupigwa vita kutoka Roma, kufukuzwa Roma, kipindi cha Kaisari Klaudio. Wayahudi walipofukuzwa kutoka Roma na kanisa lilipoanza kupitia mateso, ndio kipindi Askofu Petro alielekea Roma kwa ajili ya kulipambania kanisa, na huko alikaa akilipambania kanisa mpaka kipindi cha Kaisari Nero ambacho Petro aliuawa kwa ajili ya kanisa. Hiyo ndio maana ya chunga kondoo, yaani usiwakimbie kondoo wakati adui anataka kuwatawanya kondoo. Mathayo sura ya 9:36, Yesu aliwaona makutano akawahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Yaani kanisa linaweza likawa linakusanyika pamoja, lakini kama halina mchungaji mwenye hizi sifa za kuchunga na kulisha, mwenye roho ya kichungaji, litakuwa limetawanyika kiroho, tena litakuwa limetawanyika na kuchoka. Ndio maana Yesu akasema, ndio maana Mathayo akasema Yesu aliwaona watu kama kondoo waliochoka na wametawanyika. Wachungaji wengi hujitahidi sana kuwalinda watu wasitawanyike kutoka kwenye kanisa, labda na kwenda kwenye makanisa mengine ama kuacha kanisa. Wanajitahidi sana kuwalinda watu, lakini sio kuchunga watu. Yesu hajasema tuwalinde watu, yeye amesema tuwachunge watu. Kuna tofauti ya kulinda watu kanisani na kuchunga watu kanisani, ambayo leo makanisa mengi wanalinda watu wasitoke, ila Yesu anatutaka tuchunge watu. Chunga, chunga kondoo wa Yesu. Kuwachunga ni kuwaelekeza, kuwapeleka ukiwa pamoja nao kwenye malisho. Moyo wa kichungaji. Mchungaji ni mtu mwenye moyo wa Mungu, yaani moyo wa kuweza kubeba watu na madhaifu yao. Mchungaji wa kweli aangalii watu wana nini mfukoni, anaangalia watu wana nini mioyoni mwao. Na ndiyo maana atakufuatilia ili akuchunge kile ambacho umebeba kwenye moyo wako kiweze kumzalia Mungu matunda, sio kile ambacho kiko kwenye mfuko wako. Yaani wachungaji wengi wa nyakati hizi wakiona washirika wanaangalia mfukoni kwake kuna nini, hawana jicho lile la kuona kwenye moyo mtu ana nini. Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza, Nabii Mikaya aliwaona Waisraeli wametawanyika milimani kama kondoo. Na leo hii kanisa linaonekana limetawanyika kiroho, japo watu wamekaa makanisani wanahudhuria kila Jumapili, lakini kiroho ukitumia lens ya jicho la Nabii Mikaya utaona kanisa limetawanyika, kwa sababu leo hii wachungaji ni wachache sana, wachungaji ni adimu sana. Makanisa leo yanaongozwa na wahubiri, Na wahubiri sio wachungaji. Wahubiri na uchungaji ni vitu viwili tofauti. Wanaochunga kanisa ni wachungaji, na kanisa kutawanyika, watu kutawanyika rohoni, ni wazi ya kwamba mchungaji hakuna. Zaburi ya 79 mstari wa 70 inasema Mungu aliona Daudi alivyowachunga kondoo baba yake porini kule kwa moyo wa ukamilifu. Mungu akamwamini kumpa taifa la Israeli awachunge. Mungu akajua kama alikuwa mwaminifu kuchunga kondoo baba yake kule porini, nikimpa taifa la Israeli atawachunga kwa moyo wa ukamilifu. Mungu anataka wachungaji kama Daudi wanaochunga si kwa kuangalia mshahara, wanaochunga kwa moyo wa ukamilifu. Kwenye kanisa tunahitaji wachungaji, japo pia kanisa linahitaji viongozi wenye taaluma ili waweze kuipangilia taasisi kama kanisa ama kanisa kama taasisi. Lakini changamoto iliyoko kwenye kanisa leo ni kwamba kuna wachungaji ni wazuri kiroho, lakini wadhaifu kwenye uongozi na hasa kwenye taaluma ya kiuongozi. Hapo kanisa linahitaji kiongozi ama uongozi ambao ni taasisi. Na ndio maana tunasema mchungaji asitosheke kubaki na karama peke yake ama huduma ya kichungaji peke yake ndani yake. Ni muhimu pia awe mtu anayejifunza, mwenye maarifa na utaalamu ama taaluma kwenye uongozi, ili kuseti taasisi ya kanisa kiuongozi kae vizuri. Lakini pia kiroho awe na uwezo wa kuchunga kiroho. Na pia kuna makanisa yana viongozi ambao ni watawala na wanautawala kwa taaluma, lakini ndani yao hawana moyo wa kichungaji, moyo wa Daudi, moyo wa Kristo, moyo wa Mungu, ule wa kuchunga mtu kiroho haupo. Hapo ndipo kanisa linakuwa dhaifu, linaweza kujiseti vizuri kimazingira, likaonekana ni taasisi yenye misimamo na mikakati na maono, lakini kiroho walioko ndani wanaolindwa ili wasitoke wametawanyika, wamechoka kiroho. Hizi ndizo hali za kanisa na zinahitaji mchungaji tena awe tayari kujifunza, kuwa na maarifa ya kiuongozi, ili akipewa kanisa kama taasisi asimame pande zote mbili, kama kiongozi na kama kiongozi wa kiroho wa kuchunga roho za watu. Asante.